Shikamoo dadi, pole na kazi.
Marahaba mwanangu, hujambo, habari za shule?
Nzuri tu dadi, sijui wewe kazini ulikotoka.
Ah, mi niko sawa, nimechoka tu hapa. Alafu Jane, nimesikia malalamiko yako sana. Kwa nini humsikilizi dada wa kazi? Eh, nakuuliza, kwa nini siku hizi unakuwa na kiburi sana? Hujui, dada akikwambia kazi unatakiwa usikilize, au akikutuma kitu unatakiwa uende mara moja. Hujui yule ni dada yako. Ni dada yetu anayetusaidia kazi, lakini unatakiwa umsikilize kama unavyotusikiliza sisi. Sijui kwa nini humsikilizi. Hebu niambie, kuna shida gani?
Kwani dadi, mi nimefanya nini? Mi sijafanya kitu bwana. Dakidawa ni muongo tu. Ndio maana simpendi kama nini.
Kwa sababu gani humpendi? Unaanzaje kumchukia huyu dada? Anakosa gani? Wewe akikwambia kitu hufanyi. Hiyo ni kweli kabisa, najua kabisa humsikilizi yule dada. Juzi anakwambia uwahi kulala unamkatalia kwa sababu gani? Huoni kwamba kesho yake mama amempiga sana? Ni kwa sababu yako yote hiyo. Uwe unamsikiliza dada, sawa?
Sasa dadi, mi nilikuwa sina usingizi. Mi nilikuwa sina usingizi kabisa, sasa ningelalaje? Mi nimwambia nitalala baadaye, mi sijamkatalia.
Mi narudia tena kwa mara nyingine. Dada akikwambia kitu naomba umsikilize. Nitaanza kuwa mkali sasa. Maana hiyo tabia yako siipendi kabisa. Sijui unanielewa wewe Jeni. Ukiendeleza nitaanza kukuchapa viboko.
Okay dadi, nitamsikiliza. Sorry dadi. Afu wewe dada Kidawa, mbona wewe mbea sana? Sijui ukoje. Yaani ndio maana mama anakupiga kila siku na ukiendeleza umbea wako utakuwa unapigwa kila siku. Sikupendi kama nini. Kichwa kutuma ukamwambia baba ni nini? Acha tu nibaki na umbea wangu. Ukiendelea na tabia zako hizo hizo nakwambia fanya hiki utaki. Lala mapema utaki. Fanya kile utaki. Unafikiri nitafanyaje? Nitaendelea kukusemea kila siku. Mimi sitaki kupigwa kwa ajili yako kabisa. We jifanye tu unajua. Subiri mama arudi uone na nitakusemea na utapigwa tena. Yaani mimi sasa hivi hata simuogopi huyo mama yako. Anipige mpaka akichoka ataacha. Ila kuhusu wewe, nitaendelea kudili na wewe siku hadi siku. Ila najua baba ananielewa ninachofanya. Mama yako tu ndo mjinga mjinga, hata hanielewi. Sasa nenda kamwambie nimemuita mjinga uone. Yaani unamuita mamangu mjinga? Nasubiri arudi, lazima nimwambie. Nitamwambia nakwambia na atakukung'uta hadi ukome. Yaani si ukoje muone kwanza. Shikamoo mami, bora umerudi. Yaani, Marahaba mwanangu. Niambie, kwani kuna nini kimetokea? Mbona unanitisha? Yaani, Dakidawa huyo mama. Utaamini leo amekuita mjinga? Nilikuwa naongea naye huko jikoni, sijui nikamwambia nini, akasema wewe tu ni mjinga mjinga, hata hujielewi. Yaani sijui ni vitu gani vimempanda kichwani. Sijui hakujui vizuri au hakomi unavyomchapa. Mungu wangu, yaani huyu mtoto anasubutu kuniita mimi hivyo? Yaani leo nitampiga, nitamchakaza chakaza, yaani hatajua vizuri. Ataona kila rangi, hakuna rangi ambayo hataona. Anawezaje kuniita mimi hivyo? Nitamcharaza, nakwambia atajuta. Ataona cha mtema kuni, hanijui vizuri. Hivi anajielewa kweli? Anaanzaje kufanya ujinga kama huo? Yaani nitampiga leo mpaka atampa po. Atakumbuka siku yake aliyozaliwa. Yaani kweli mama, mpige huyo, yaani mkomeshe kabisa, mfundishe adabu. Maana atakuzoea, hawezi kukuita hivyo. We Kidawa, we Kidawa, una akili wewe? Una akili? Nakuuliza, umepandwa na mashetani leo? Unawezaje kuniita mimi mjinga? Yaani mimi mama yako mimi niliyekutoa huko kijijini kwenu huko, leo hii unaniita mjinga. Hivi nani kakutuma? Nani kakutuma? Nakwambia ujinga huu unaniambia mimi nitakupiga leo. Yaani nitakucharaza. Hivi unanielewa eh? Nadhani unanijua vizuri. Eh? Niambie sasa hivi kabla sijakumaliza. Mama, leo mbona una hasira sana? Mbona sikuelewi? Umesikia wapi? Yaani umesikia wapi? Yaani sijakuelewa. Yaani unajifanya unielewi siwe? Unielewi? Si ndio? Si unielewi eh? Nitakuelewesha. Nitakuelewesha kwa vibao nakwambia. Si ndio? Ndio unachokitaka au nitakuelewesha kwa vibao, ngumi na mateke. Kwa hiyo hicho kitoto chako ndo kimekujaza maneno na wewe umekiamini.
Haya, endelea kukiamini. Mi sijakuita mjinga wala sijakuita nini. Kwanza hata leo sijaongea naye. Sijui katoa wapi hayo maneno. Tabia hizo unamfundisha. Anatunga uongo uongo anakuja kukueleza. Mi simo jamani, piga ukichoka utaniacha. Kidawa unaniletea kiburi nyumbani kwangu? Eh? Yaani unaniletea kabisa kiburi nyumbani kwangu kabisa. Hivi unielewi eh? Nakwambia huu mwezi hauishi. Huu mwezi hauishi nakwambia nitakufukuza. Yaani nitakurudisha kwenu kijijini, ukaendelee kuchakaa huko. Maana siku hizi umeanza kupendeza pendeza, unaanza kujiona mjanja. Nitakurudisha huko kwenu. Sawa, unielewi vizuri wewe. Hivi Mama Jeni, unajua nishachoka kelele zako eh? Eh? Kwa nini unielewi lakini kila kukicha ni makelele humu ndani, nimekuchoka. Aya, nini kinaendelea? Nini kinaendelea nakwambia? Uchoki kuongeaongea tu. Si huyu binti huyu binti ndo ananifanya nipige makelele mpaka nachoka, naongea hadi nachoka. Sijui ukoje, yani hanielewi kabisa. Yani ana matatizo huyu binti. Anawezaje mimi kunitukana? Kunitukana kabisa mjinga. Yani ana akili sasa. Yani nitampiga, nitamkunguta mpaka aende kwao akiwa kilema.
We, ishi hapo hapo. Leo ni mwanzo na mwisho, nisione unamnyanyulia mkono huyu binti. Amekosea nini? Amekosea nini nakuuliza? Unaanza kumpiga tu bila sababu za msingi. Nitakwambia, yani nakwambia usiendelee kabisa kumpiga binti wa watu.
Baba Jeni, mbona sikuelewi? Yaani unamtetea Kidawa? Siamini kabisa. Yaani nakwambia kabisa kanitukana afu wewe unamtetea. Yaani sikuelewi kabisa, hivi unampendea nini huyu binti? Mimi nishakwambia ananifanyia vitu ambavyo sielewi. Tena leo kanitukana, alafu leo unaanza kumtetea. Wewe ni mtu wa aina gani? Siamini kabisa kama ni wewe unayefanya mambo haya.
Sema nishasema. Kauli yangu ndio ya mwisho. Hamna mtu anaweza kupinga maamuzi yangu. Nisisikie chochote kuhusu huyu binti. Naomba unielewe. Sawa Mama Jeni, hii ni kauli yangu ya mwisho. Sasa nisisikie chochote tena.
Mungu anipe nini mimi binti Kidawa? Yaani nasikia ninavyotetewa humo ndani. Baba kweli ananipenda. Da, siamini kabisa. Acha niendelee kujidai. Sasa ole wake mtu nisikie cha Jeni, nisikie cha mama aniambie fyu, atanijua mimi ni nani. Kumbe na mtetezi wangu hata sijui. Aisee, asante sana Mwenyezi Mungu. Mambo rafiki yangu, sijakuona siku nyingi, umepotea kama nini? Za ulikotoka, kwenu hawajambo? Poa Kidawa, mi niko poa, sijui wewe. Kwetu wazima kabisa. Leo unaonekana una furaha. Huko kwenu leo kumekuwa na nini? Yaani ni ajabu kabisa nikukute wewe una furaha. Muda wote nakukuta umekaa na huzuni huzuni tu. Na niambie leo kimetokea nini? Nakwambia leo baba sikarudi, kamkuta mama ananisema sema kule jikoni kama kawaida yake. Oh, sijui nimemuita mjinga, sijui Jeni kamwambia nini, na ni kweli nimemuita mjinga, lakini nimemkana kama sio mimi. Sasa baba alivyorudi kasikia haya makelele, kaanza kugombezana naye, anamuuliza, ehe, ni nini mnasemana semana huko jikoni? Akamwambia, oh, huyu Kidawa simuelewi sijui ni nini. Akaanza kumsema baba. Hivi wewe nishakwambia kuhusu huyu binti, mwache, acha kumsema sema, nisisikie tena unanyanyua mkono kumpiga. Yaani hii kauli yangu ndio ya mwisho, nisisikie chochote kuhusu huyu binti. Nikashangaa nikakwambia, sikuwa najua kama baba ni mtetezi wangu. Yaani nilibaki mdomo wazi, nikasema asante Mungu. Nilijua ni mimi niko tu mwenyewe humu ndani. Kumbe nina mtetezi, yaani baba nampenda sana. Kumbe ndio maana una furaha hivyo. Hongera bwana. Yaani kweli kutetewa na baba mwenye nyumba ni raha sana. Huyo mama mwenye kidomodomo chake kitamuisha na huyo binti yake. Yaani ni kuwakomesha tu, usizidi upole. Yaani akikwambia hiki wewe jibu hiki. Akikwambia kile jibu vile. Yaani acha uoga uoga. Ukizidi uoga utaonewa kila siku. Wewe pambana hivyo hivyo. Usimwogope mtu wala nini. Kama baba anakutetea, yaani hiyo ndio chance yako mama. Pambana. Ndio hivyo shoga yangu, yaani nilikuwa na mpango wa kuondoka kabla hata mwezi haujaisha. Lakini kusikia natetewa nikasema hapa ndio hapa, siondoki ng'o, tutapambana humo humo ndani. Itajulikana nani mzuri nani mbaya. Nina raha kama zote. Umenifurahisha sana Kidawa. Yaani hicho ulichofanya umefanya cha maana sana. Wenye vidomo vidomo, yani dawa yao ndio hiyo tu, hamna nyingine. Sasa pambana mpaka kitaeleweka tu. Bye bwana. Acha mimi nikuache, niende zangu kwa kwetu.
Poa bwana Maria, msalimie shemeji, mwambie nimemsalimia sana.